Tunapomaliza tamasha tarehe 30 haimaanishi kama tumemaliza. No. Tarehe 31 tunaenda kuvunja kamati pale Beach Kidimbwi. Nashindwa kuelewa nimelisahau kwa sababu gani. Sijui kwa sababu gani. Kwa sababu inaonekana ni mvutano wa watu wengi wanaitaka sana, ile imepiganiwa sana. Unajua mtu anamwangalia nini? Tarehe 31 tunavunja kamati pale Beach Kidimbwi. Tuenda kujipongeza kwa show itakuwa Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakuwa tuna show iliyokuwa nzuri, Watanzania watafurahi. Tutaiwakilisha nchi vizuri, tutaonesha dunia kwamba Tanzania kiasi gani burudani tunaiweza sana, tunaziweza. Na tarehe 31 tutakuwa tunasherehekea pale Beach Kidimbwi. Tunavunja kamati pale. Tukifanya vituko sasa tutamsikitikia. Basi nimkabidhi mic kakaangu Matambwe, kizazi sana.
Ushindi mwingi. Habari zenu ndugu waandishi wa habari, watangazaji wenzangu wa Wasafi Media na kila mtu ambaye anatuangalia live sasa hivi. Kama ambavyo mkurugenzi ameongea wa Wasafi Media, Nasib Abdul aka Diamond Platnumz, mimi ni the MVP, half man half amazing, the only king of interviews, you already know huh?
Wapi?
Oi, tarehe 30 tunakutana, au sio? Na hii ni historia inaenda kuandikwa kwenye Bongo Flava. Unaelewa kile kiwanja kinachukua watu wengi sana, na sisi tumeamua kuweza kutoa nafasi katika sanaa tofauti. Kwa hiyo kuna wanamichezo, kuna waimbaji, kuna waandishi, kuna maproducer, kuna watu ambao wana talent tofauti, na wote tunajaribu kuangalia na kuwapa nafasi. Hili ndio lengo la Tumewasha na Tigo. So sio tamasha la Bongo Flava 100%. Kuna wasanii wa aina tofauti, kuna mchanganyiko, kuna wasanii ambao watakuwa pia pale wanatuimbia gospel ya kisasa hivi, kuna dance itakuwepo, kuna zile zinaitwa lingala, bolingo fulani hivi za kileo za kisasa, lakini pia kuna aina tofauti, mfano kuna trap, kuna hip hop, kuna rap na Bongo Flava yenyewe. Kwa hiyo tumeamua kuchukua wasanii tofauti wenye talent tofauti kuweza kuwaweka katika jukwaa moja. Kitu kingine ambacho tumejaribu kukizingatia sana katika Wasafi Tumewasha na Tigo ni kuweza pia kuwapa nafasi wasanii ambao wameonyesha talent na labda walikuwa kama hawazingatiwi fulani hivi. Mfano, kama umefuatilia vizuri, kuna msanii kutoka Dodoma, Gifted Son, tuliweza kumpa nafasi akiwepo Dodoma na alifanya vizuri sana. Kuna wasanii wengine tuliokuta A-Town Arusha na tukawapa nafasi, lakini ni ukweli kabisa Wasafi Media pamoja na Tigo na Pepsi tumeweza kuona vipaji vikubwa sana ambavyo wanao Mabantu, na ukiangalia ni madogo tu fulani hivi, lakini kama watu walikuwa hawajawazingatia. So tumeweza kuwaamia, tumeweza kuwapa nafasi vijana ambao watu labda walikuwa hawajawazingatia sana, na ukiangalia Mabantu tumeweza kwenda nao karibu mikoa mingi, na ni wasanii ambao wameweza kwenda wamefanya maajabu makubwa sana kwenye stage, wamekuwa na ubunifu na vitu vya namna hiyo. So tamasha hili ni tamasha ambalo linagusa kila wasanii, sio tu wasanii wa WCB, na vile vile tunajaribu kumpa nafasi hata yule msanii ambaye ameonyesha ana kitu tofauti. So tukutane tarehe 30 Shamba la Bibi, mapema sana ratiba inaanza. Kwa hiyo wale washikaji zangu wa jogging siku tutakimbia. Mimi nacheza namba 7, right? Sasa siku hiyo si itakuwaje pale? Kuna mtu mmoja alikuwa ananitania Helen Kazimoto, utayapata maajabu yote pale, au sio? Kuna brother wangu Zembwela, yeye tumetengeneza kama bato fulani hivi. So nadhani tarehe 30 mtaiona pale. Kwa hiyo kuna mambo mengi yatafanyika, kutakuwa kuna bonanza, kutakuwa kuna michezo, alafu baadaye tunawasha na Tigo na tunakunywa Pepsi mpaka basi, au sio? Kizazi sana.
CEO.
Shukrani.
CEO, samahani sana. Mabwana, mimi najua kwamba hiyo mnalihitaji sana, lakini mimi na Chumvi ndio tunaongoza hii. Kwa hiyo tunaombeni radhi kidogo, nadhani ataandaa mazingira ya kuwajibu swali hilo. Kwa sasa tumefocus kabisa kwa Tumewasha na Tigo. Kwa hiyo tunaomba maswali kwa sasa yaende hapo. Tunafahamu nyinyi ni wanahabari, tunaheshimu sana hiyo taaluma na tunajua mnapaswa kabisa kupasha watu habari, lakini chonde chonde kwa sasa tunaomba kidogo hilo tuliache, tutakoroga uji hapa. Unajua ni vyema sana uji unakorogwaga na unga.
Sasa ukichukua tena kwenda kuchukua mahindi uyafanye uji, itakuwa kidogo umetengeneza kande. Kwa hiyo tunaomba hilo tuliache, tutalitengea muda wake na Nasibu yupo siku zote tu atawajibu tena na tena na tena. Kwa sasa tunaomba maswali ya focus zaidi kwenye hili. Naomba radhi sana kwa niaba ya management.
Sawa, nimeelewa, lakini nilikuwa namuomba atusaidie kidogo nipate kuelezea.
Nani unaitwa? Beatrice. Dada Beatrice, kwanza nakushukuru sana. Tukianzia kwenye swala la Gigy Money la wasanii, unajua kama nilivyosema mwanzo, kadri siku zinavyozidi kwenda, unapokuwa tafsiri yake ni kukua na kukutana na vitu vipya, lakini unawekaje mkakati sahihi wa vitu vinavyokuja uweze kuwa still katika sehemu iliyokuwa chanya. Na ndio maana wakati naanza press yangu nikasema kwamba asiyesajiliwa BASATA kwa bahati mbaya sana hatuweza kuwa naye. Sasa hiyo ina maana kubwa sana, especially kwa mtu ambaye anafanya sanaa na kwa kashanielewa kwamba ili uweze kusajiliwa, ina maana BASATA hawakusajili kama wewe hawana uhakika na utendaji wako wa sanaa. Watajiridhisha, tutayepewa pale ni mtu ambaye kasajiliwa na BASATA, maana kasajiliwa na serikali. Lakini hiyo haitufanyi sisi tusiweke watu maalum wa kuhakikisha kwamba tuna take action tunapoona kuna kitu kiko tofauti. Tuko na kitengo maalum cha kuhakikisha kwamba kila anayepanda kwenye stage ni professional, lakini ukiacha professional, anajua na kuilinda mila na tamaduni za Kitanzania. Kwa sababu tamasha hili, yani unaweza ukahisi ni Tanzania, lakini ulimwengu mzima wanatazama. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana sana. Yaani sana, maana ukienda pale ujue, ukienda tunawaburuza sana nchi zingine. Sana, na wao wenyewe wanajijua. Na nikikuonyesha dimi yangu wanavyoomba makolabo na kuomba kuja Tanzania wengi sana. Ndio maana nikwambia kutajia wasanii, sijui nitataja wasanii wangapi, kila msanii anataka kuja kwenye Tumewasha. Kila msanii anataka, sote tunataka, anataka aje. Kwa hiyo ina maana ni tamasha ambalo litaenda kutazamwa na karibu ulimwengu mzima. Sasa hatuwezi kukubali kwa sababu ya mtu mmoja ukatupoteshea mila na tamaduni zetu, tukaonekana sisi tamaduni zetu ni za hovyo. Alafu kasababisha sasa wakatoka kwenye TV wakaenda kwenye redio, kisa wewe mtu mmoja, siwezi kukubali. Kwa hiyo ina maana pale ulinzi wa pale wako maana unapanda kwenye stage kama unataka kuingia jela, ulinzi wake
Sio, tafadhali unaweza kuendelea mbele kidogo kwa swali la dada.
Na umeniuliza kuhusiana na ubini wangu. Dadangu Beatrice, nikwambie kila maneno yana mahala pake. Tukisema tuzungumze maneno ya kitandani hapa sio sehemu yake. Kwa bahati iliyokuwa nzuri hapa ni mahala pa Tumewasha na Tigo. Sasa najua nikishasema hilo swala mambo yote yameelekea huko. Kuwasikiliza Wasafi FM. Nitakuwa na interview yangu hapa kuelekea katika tamasha na nitazungumza yote.
Lakini kwa sasa Beatrice, ondoka na jina la Diamond Platnumz Simba.
Asante sana. Kuna mwingine yeyote ambaye ana swali kabla sijakaribisha wadhamini wetu? Yeyote? Una swali bosi? Karibu bwana. Kipaza hiki hapa. Karibu sana. Na tegemea huyu atakuwa wa mwisho, si ndio ndugu zangu? Asante sana. Karibu.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Emmanuel Samuel natoka TBC.
Sauti kidogo jamani, upo upande kiumeme.
Naam. Naitwa Emmanuel Samuel natoka TBC. TBC Online. Naam, tamasha la Tumewasha na Tigo, lengo pia ni kukuza vipaji vya vijana wa Tanzania ambao wanakulia kwenye muziki. Sasa je, vijana ambao hawajasajiliwa na BASATA COSOTA, itakuwaje basi katika kuwasaidia basi ili nao waweze kufahamika, kwa sababu nimesema kwamba lazima mtu awe amesajiliwa na anatambulika ili aweze kupanda stejini. Mmeliwekaje hilo?
Kwa kwanza kabisa itambulike kwamba BASATA haimsajili mtu ambaye kashaiti tu, inasajili msanii. Wewe unajiona ni msanii, hata kama ni mpya, kajiandikishe utambulike. BASATA COSOTA ikutambue na kazi zako itambue.
Kwa maana ndio maana mwanzo tukasemaje, kwenye mtu ambaye atakuwa bado kwa bahati mbaya hajakuwa amesajiliwa,